Hello. Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi.
Nzuri Mheshimiwa Katibu Mkuu, habari ya ziara?
Ziara inaendelea vizuri, wana CCM wanakusalimia sana na wananchi wanakusalimia sana.
Nashukuru sana, wasalimie watu wa Singida.
Zimefika. Ukiwaambia CCM oye watajibu.
CCM oye!
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Katibu Mkuu, niko tayari kupokea maelekezo.
kuna changamoto mbili ambazo wananchi wametoa.
Ndio.
Moja kuhusu soko la mazao na wanasema wameshatayarisha eneo tayari,
Ndio. Ndio.
na maelekezo yangu ni kwamba soko hili likamilike kabla ya uchaguzi.
Ndio. Nashukuru. Nimepokea mkuu. Wanazalisha vitunguu, kwa hiyo nitatuma wataalamu wa wizara waje, watakuja Jumanne, watakuja hapo kuja kuona halma. Ina maana hilo ni jimbo la Ighondu, si ndio? Kwa hiyo nitatuma wataalamu watakuja Jumanne, Jumatatu, Jumanne watakuwa wamefika hapo. Nachotaka nikiombe tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, najua mkuu wa mkoa atakuwepo hapo, mkurugenzi na DC. Eneo linalojengwa soko, na naamini ni soko la vitunguu tu ndio hitaji lao kubwa. Kwa hiyo sisi tutakachokiomba, eneo lile lipimwe, liwe na hati inayojitegemea, na hati hiyo iandike halmashauri ya Singida vijijini na Wizara ya Kilimo, iwe ina duo, iandikwe kwa majina mawili, ili kesho na kesho kutwa mabaraza ya madiwani yasiyakabadilisha matumizi ya eneo. Sisi tutaleta wataalamu watakuja, na nikuhakikishie hilo soko litajengwa kabla ya kufika kwenye uchaguzi mkuu inshallah.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na la pili, Mheshimiwa mbunge ameelezea mradi wa umwagiliaji ambao amesema mipango inaenda vizuri.
Ndio mkuu.
Ambacho nakiomba kwako ni kusimamia kuhakikisha mradi huo pia umekamilika kabla ya uchaguzi.
Kuhusu soko la wakulima ni muhimu sana, na eneo kama ulivyosikia limetengwa tayari, ni muhimu sana na tumeliunga mkono na waziri wa kilimo amejibu. Sisi tunashukuru kabisa.
Kuhusiana na soko hilo ambalo serikali imekubali kutujengea, kwa kweli tulikuwa na kero sana wauzaji wa vitunguu. Maana tulikuwa tunachukua vitunguu hapa kutoka vijijini tunapeleka soko moja la tunapeleka mjini.